Karibu mwingine mwenye ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina mambo mawili ya kumshukuru Mungu, japo ni mengi aliyonitendea.
Ndiyo.
Jambo la kwanza, napenda kumshukuru Mungu kwa lile nililolipata Jumapili. Mimi ni miongoni mwa wale waliopata Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha kwa mara ya kwanza.
Makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwake ni ushuhuda mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa mara ya kwanza amejazwa Roho Mtakatifu. Ehe, endelea.
La pili, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu na sana sana kwa ajili ya huyu mtoto mzao wangu wa kwanza, maana amepitia mengi, lakini kupitia kanisa hili napenda kutoa ushuhuda mbele ya waumini kwamba mtoto tangu 2022 alionekana ana shida kichwani. Aliumwa sana. Baada ya kwenda kwenye vipimo ikaonekana ana shida, akafanyiwa operation ya kichwa, ilikuwa mwezi wa 4. Vile vile ilipofika mwezi wa 4 alizaliwa na mguu umepinda, lakini ule mguu ulikuwa hauna shida, ila alipataga ajali ya pikipiki, yani ilimpushi pikipiki. Baada ya kumpusha akaangukia kwenye mguu uliopinda. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ukawa unamsumbua. Kwa hiyo akasema, wakashauri kwamba natakiwa ule mguu unyooshwe na uweze kukaa sawa. 2023 akafanyiwa operation. Na yenyewe sasa tukaja kuangalia kwenye ule mlolongo, ilikuwa ni mwezi wa 4 ule ule akafanyiwa operation ya mguu.
Sogeza maji sauti.
Huo mguu akafanyiwa operation, akawa amewekewa chuma, ila kile chuma ikaonekana kwamba kilikosewa. Kwa hiyo kikawa kinamsumbua sana, yani kinamsumbua hata kutembea ilikuwa ni shida. Baada ya kuendelea kwenye kliniki akawa anashauri kwamba ataendelea sawa tu, sio kuna shida. Lakini tulivyokuja kurudi hapo, mimi ndio nikawa nimekuja hapa kanisani kuendelea na maombi, nikaomba. Ikaja kuonekana baada ya kumrudisha hospitali, wakaona kwamba ule mguu hauna nani yoyote ya kuunga, ni kwamba zaidi zaidi unaendelea kuoza kwa sababu
Yaani hauna namna ya kuunga.
hauna namna ya kuunga, kwa sababu ule mfupa umekatika. Kwa hiyo ukawa umekatika kwa chini, ukawa unaoza upande wa juu, unaoza na upande wa chini. Na kile chuma walichokuwa wameweka kikawa kimefika huko kwenye goti, kwa hiyo kikaanza kusaga goti. Wakasema kwamba kile chuma inatakiwa kitolewe, akafanyiwa operation upya. Na hiyo operation itapelekea kukata ule mguu, kwamba wakati ile sehemu iliyooza kwa upande wa chini na upande wa juu waunge upya. Lakini wakawa wameniambia kwamba hapa hamna njia yoyote, ni zaidi ya maombi tu.
Zaidi
Kingine kinachotakiwa ni maombi tu, hamna njia nyingine zaidi ya hiyo.
hakuna namna nyingine.
Daktari nikamwambia usifanye hivyo, nendeni mkamwekee chuma kingine ila msikate ule mguu. Kweli akaenda, siku anaenda kufanyiwa operation ilikuwa mwezi wa 3, sasa inaenda mwezi wa 4 mwaka huu. Akasema walivyoenda kufungua ule mguu wakakuta ndio kwanza, yani kama operation imefanywa jana, na mtoto alikuwa na mwaka mzima amefanyiwa operation, lakini hamna namna nia yote ya kuunga. Wakasema kwamba wakamwekea kile chuma kingine. Sasa akasema endelea kuomba, hilo kanisa unaloomba usiache, endelea kuomba, maana huyu mtoto ameonekana mtoto mdogo hata miaka 10 bado, lakini mfupa hauonyeshi dalili zozote za
Alikwambia daktari kwamba endelea kuomba.
Daktari akaniambia endelea kuomba uone huo jinsi gani ya kuweza kumsaidia mtoto. Nikaja nikamshirikisha mchungaji, tukaingia kwenye maombi kama naye alivyosema kwamba alimuombea sana. Juzi Jumamosi, jana Jumamosi nikarudi tena hospitalini, ilikuwa ni kliniki yake. Nilipompeleka daktari mwenyewe anashangaa, anasema sijawahi kuona mtoto mguu ulikuwa atiati akatwe, lakini huwezi amini mguu umeunga. Na yani wanasema kwamba, wakasema wakashauri kwamba tumvalishe hiki kiatu kwa ajili ya kuwa na ubalance mguu, lakini kuhusu kuunga
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza tena makofi na shangwe na vigelegele kwa Jehova. Oh. Mguu haukatwi tena katika jina la Yesu aliye hai. Nasema mguu wake haukatwi tena, sema amen. Makofi tena vigelegele kwa Jehova pale mahali. Ay.
Ulikuja na kuku. Amekimbia. Mtafuteni kuku huyu. Huyo kuku atafutwe. Sema tena amen. Jamani, makofi mengine kwa Bwana. Ai. Walitaka mguu wake ukatwe. Wangapi wanamkumbuka mtoto? Wanamkumbuka? Makofi tena kwa Bwana. Oh, haleluya. Unajua unaweza usielewe, ila mama anaelewa. Sema tena amen. Mama anaelewa kabisa. Ndio maana utukufu ni kwa Bwana. Sema tena amen. Na hata sasa anatenda. Sema tena amen. Huyo Mungu aliyetenda kwako akabadilisha historia, atabadilisha kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana kuna kitu kinaitwa ripoti ya kwanza, lakini pia huwa kuna ripoti ya pili. Sema tena amen. Ripoti ya pili huwa inashitusha, unashituka. Sema tena amen. Ripoti ya kwanza inaambatanaga na mauti. Ndio maana mtu akipewa ripoti ya kwanza anazimia. Akizinduka sema nilikuwa wapi? Ripoti ya kwanza imemzimisha. Sema tena amen. Ndio maana Yakobo akaambiwa Yusufu ameliwa na mnyama mkali. Yakobo akazimia. Ripoti ya ngapi hiyo? Ya ngapi hiyo? Hiyo ya kwanza. Lakini ripoti ya pili, wale wale waliotunga uovu wakamletea ripoti nyingine. Yusufu angali hai, ni waziri nchi ya Misri. Ninatangaza ripoti ya pili itakushitusha, utafufuka mara ya pili tena. Pigia Yesu makofi, glory. Sikiliza, ripoti ya pili huamini kwa wepesi. Ndio maana mtu anaweza tendewa akasema jamani mimi siamini. Uamini wapi ndio tayari hivyo? Uamini tena ndio tayari sasa. Mimi siamini. Sasa uamini kati ndio hicho hapo. Sema tena amen. Ulikuwa utembei unatembea, uamini nini sasa? Ndio unatembea sasa. Yakobo hakuamini kama Yusufu angali nini? Maana hamuoni, ni taarifa tu. Maandiko yanasema lakini alipoona magari akaamini. Sema tena amen. Kuna udhihirisho utauona utakufanya uamini kwa jina la Yesu. Nimemaliza mama.
Alivyokuwa akitoka operation mara nyingi huwa alikuwa analia sana.
Weka mic mwanangu. Watu wanataka kusikia shuhuda. Wakati
Alivyokuwa akitoka operation mara nyingi alikuwa analia sana sana kuliko hivi. Lakini operation ya sasa hivi alivyotoka, swali la kwanza kuniuliza aliniuliza, hivi mama, ukitaka kuwa mchungaji mpaka usome sana au mpaka uchaguliwe na Mungu?
Jamani. Jesus. Hilo swali zito sana. Na huyu atafanya miracle nyingi sana. Miracle nyingi sana. Anasema nikitaka kuwa mchungaji natakiwa nisome sana au nichague tu na Mungu. Waliokuwepo Ijumaa kwenye mkesha, kuna neno nilitamka juu yake. Nikasema huyu ndio mtumishi wa Mungu. Yaani sikiliza, kusoma theology haimaanishi ndio kuwa mtumishi. Sema tena amen. Wakati akitamka hilo neno, kati ya watu waliolia na mimi nimelia. Nani mwingine umelia? Nyosha tu mkono wako. Hiyo ni ishara kwamba huyu tayari ameshanichagua ni mchungaji. Maanake ndani yake anaona kama nimeombewa nimepona, na mimi natakiwa niwe msaada kwa watu wengine kupona. Sema tena. Anauliza ni mpaka nisome sana ili ndio niwe mchungaji?
Ili ndio niwe mtumishi wa Mungu. Ndio maana Mungu anaanza kubebesha mizigo mapema. Kama watoto wanaweza kuwa wachawi, watoto wadogo. Mungu pia anaanza na watoto. Ni maana yake hizi ni shuhuda ambazo Mungu anaziweka ndani yake mapema mapema. Sema tena amen. Sema tena amen. Anamuuliza hivi mama, nikitaka niwe mchungaji ni mpaka nisome sana au mpaka nichaguliwe? Yaani nasema hivi, usio na tashwishi mwanangu, Mungu ameshakuchagua. Sema tena amen. Mungu ashakuchagua tayari. Sema tena amen. Yaani hizi ni shuhuda zipo zinatengenezwa. Ndio maana maisha yako, kuna wengine maisha yao ni ushuhuda tosha, maisha yao. Hata unahubiri unashuhudia maisha yako, sio ya mtu mwingine. Mtu mwingine tu unajazia jambo ni kama extra, lakini ya kwako mwenyewe unashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mami, umemaliza? Umemaliza. Shika tumbo lako utamke Mungu. Mungu atakushangaza zaidi. Zaidi na zaidi. Atakushangaza zaidi na zaidi. Baba, asante kwa ajili ya hii familia. Asante kwa ajili ya mama huyu. Heshima zina wewe na utukufu. Nenda ukaone ile kusudi kwa habari ya mwanao. Na watu watasema alibarikiwe tumbo iliyomzaa mtoto. Watasema alibarikiwe. Oh, watasema alibarikiwe. Watasema nalibarikiwe. Watasema nalibarikiwe tumbo iliyomzaa mtoto. Mungu akupe nguvu ya kumlea huyu mtoto. Unajua nini? Mizimu ilimchagua huyu. Ilimchagua mizimu. Mungu naye amemchagua. Alafu ndo sasa inakuja mapambano. Ni nani atashinda? Mungu akupe nguvu. Akupe nguvu. Nguvu. Mwache hapo chini. Akupe nguvu ya kumlea mtoto. Ya kumlea mtoto. Ya kumlea mtoto. Baba, asante kwa uponyaji uliofanyika juu ya mtoto. Uliofanyika juu yake. Asante kwa ajili yake. Heshima zina wewe na utukufu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie Bwana Yesu makofi.